Faidika na yale ambayo tutaelezwa.
Maskax waan baashalayaa. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu halkan iskugu nimi inuu Ilaahay raalli naga noqdo subxaana wa tacaala. Raalli ahaanshaha Ilaahay ayaynu iskugu nimi. Mar kastoo acmaasha iyo dadaalka diinta la iskugu yimaado, Ilaahay raalli buu dadka ka noqdaa, leanna wuxuu Ilaahay jecel yahay baynu la imanaynaa.
Kadhalika tumekutana tunatafuta malipo kubwa sana ili Allah tabaraka wa taala awe radhi na sisi, kwa maana vikao vya dini kinapatikana radhi ya Allah subhanahu wa taala, na sote tunatarajia insha Allah taala Allah tabaraka wa taala atakuwa radhi na sisi,
Qofkuna waa inuu ka fikiraa siduu Ilaahay agtiisa wax uga noqon lahaa.
na kila mmoja afikirie namna gani atakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, maana atapata cheo mbele ya Allah subhanahu wa taala. Kila mmoja afikirie hiyo.
Waxaynu aada uga fikiraa inaynu dadka agtooda wax ka noqono ayaa dadku jecel yahay, laakiin Ilaahay agtiisa inaad wax ka noqoto ayaad inaad isweydiiso wey.
Kwa hivyo watu wengi sana kwa macho wanapenda wapate cheo mbele ya makhluq, lakini yale ambaye bora zaidi ni wewe upate cheo mbele ya Allah subhanahu wa taala.
Hadduu iminka bini aadamku wax ku siiyo, nin baa gaari kugu wareejiyey, imsaad ammaanaysaa ninkaa?
Kwa mfano anasema ikiwa leo mtu amekupa gari, utamsifu kiwango gani? Kiwango gani utakuwa unamsifu ama utakuwa unataja yeye kwa hiyo ikramu amekufanyia?
Meesha ninkaa lagu soo hadal qaado waabaad la dagaalamiba.
Ukisikia huyo jamaa ambaye amekupatia hiyo gari ikramu, ukisikia anasegenywa ama anatusiwa, wewe mwenyewe utakunja ngumi ujaribu kudefend yeye.
Ilaahay indhaha ku siiyey, ee caafimaadka ku siiyey, ee gacmaha ku siiyey, ee lugaha ku siiyey, maxaad u ammaani laadahay?
Tizama, anasema Allah tabaraka wa taala ambaye amekupa akili, akakupa mkono, akakupa mguu, akakupa maisha, kwa nini usimsifu Allah tabaraka wa taala? Mbona usimsifu Allah tabaraka wa taala?
Saxaabadu waxay ku dadaaleen Ilaahay agtiisa inay wax ka noqdaan,
Bidii ya masahaba radhiallahu anhu, bidii yao ilikuwa namna gani watapata sifa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watasifika mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Ilaahay agtiisana waxbay ka noqdeen.
Na pia Allah akawasifu na Allah tabaraka wa taala akawainua juu cheo.
Samada ayaa laga soo hadal qaaday magacyadooda.
Baadhi yao walitajwa toka samai, majina zao zilitajwa,
Abubakar Sidiiq Ilaahay baa soo salaamay.
ambaye salamu ilitoka kwa Allah tabaraka wa taala moja kwa moja kwa Abubakar Sadiq.
Nolosha aad ku jirta raalli ma ka tahay baa layidhi.
Pia Allah tabaraka wa taala amwambia ya Sadiq, hiyo maisha uko ndani yake umeridhika?
Markaasuu Ilaahay raalli baan ka ahay,
Kisha akasema ya Rabbi, niko radhi sana na hiyo maisha umenipea, akiwa analia.
isagoo ilmaynaya. Abu Dar Alghafaari ayuu Jibriil buu rasuulka Jibriil baa rasuulka u yimi, wuxuu ku yidhi igu salaan Abu Dar Alghafaari.
Jibril alishuka akamkujia Mtume kumtembelea Rasul alayhi salatu wassalam, kisha akamwambia nimsalamie Abu Dharr al-Ghifari.
Markaasuu yidhi miyaad garanaysaa Abu Dar Alghafaari?
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, je, unamjua Abu Dharr al-Ghifari?
Aniga iska daaye, malaa'igta samada joogto oo dhan baa magaciisa soo hadal haysa,
Jibril akasema wachana na mimi kumjua yeye, malaika ya usamai wote wanamjua Abu Dharr al-Ghifari.
magaciisa hadal hayaan, liannahu yuxibu suurat alikhlaas.
Wanamtaja malaika wanamtaja kwa wingi sana. Kwa sababu gani? Anapenda kusoma Suratul Ikhlas.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi u yimi, Ubay ibnu Kacab buu ku yimi, ayuu yimi. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu amray inaan kugu dul akhriyo suuraddan lam yakun aladiina kafaruu.
Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ameketi karibu na Ubay ibn Ka'ab, kisha Jibril akasema Mwenyezi Mungu amenituma nikusomee sura lam yakun alladhina kafaru.
Markaasuu Ilaahay miyuu magacaabay magacayga?
Kisha akamwambia, je, Allah ametaja jina yangu?
Markaasuu yidhi haa.
Akasema ndiyo, Allah ametaja jina yako.
Oohin buu bilaabay markaasuu
Kisha akaanza kulia Abu Dharr al-Ghifari.
Ubay ibnu Kacab.
Ubay ibn Ka'ab, naam, Ubay ibn Ka'ab akaanza kulia
Mar haddii Ilaahayba magaciisa soo qaaday, hebel hebel yidhi, aad iyo aad buu maaragtay arrintaas farxad daraaddeed buu u ooyey.
kwa ajili ya kutajwa jina yake, akaanza kulia kwa ajili ya furaha.
Sidaa daraaddeed waa inuu qofku isweydiiyo siduu Ilaahay agtiisa wax uga noqon lahaa.
Kwa hivyo kila wakati mtu ajaribu kufanya muraqaba, yani ya kwamba namna gani atakuwa karibu na cheo, apate cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ilaahay agtiisa sidaad daaci la aqbalo uga noqon lahayd baad doonaysa isweydiiso.
Kila wakati ujiulize, je, imekubalika da'wa yangu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, Allah amekubali da'wa yangu?
Ilaahay hadduu ku aqbalana kaa noqon maayo,
Na Kisha mwanzo Mwenyezi Mungu akishakukubali, hiyo sasa itakuwa paka mwisho wako, hautarudi nyuma tena.
Bani aadamka intuu ku aqbalu ku erayaa isagu.
Anasema ni sifa ya mwanadamu au sifa ya makhluk. Akikusifu baada ya siku mbili tatu, siku nyingine atakufukuza, hata atakufungia mlango.
Ninkaad 100-ka sano u shaqaynaysay baa ku odhanaya khalaas, way kaa dhammaatay, iska soco.
Yule ambao ulimfanyia kazi, umemfanyia ihsani miaka 100 ama miaka, mwisho atakwambia wewe ondoka, atakutupa kama karatasi.
Haddaad doonayso inaad ogaato Ilaahay darajada aad ku leedahay agtiisa,
Ukitaka kujua uko na cheo kiasi gani mbele ya Allah tabaraka wa taala,
adu waxaad eegtaa Ilaahay agtaada intee leeg buu darajo ku leeyahay,
wewe ujiangalie kiwango gani wewe uko na bidii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ujiangalie kiwango gani unajipindiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala,
intee in leeg baa agtaada qiimo ku leeyahay Ilaahay,
kiwango gani wewe unafanya bidii kumtafuta Allah.
aduguna Ilaahay agtiisa qiimaad ku yeelanaysa,
Kiwango hiyo ndio wewe naye Allah tabaraka wa taala atachukua cheo, atakuinua cheo kwake.
aakhiraad jeclaanaysa,
Utapenda akhira, utapenda waumini, utapenda masahaba radhiallahu anhum.
muuminiintaad jeclaanaysa, saxaabadii baad jeclaanaysa. Cusmaan ibn Cafaan maalintii la dilayay ayuu rasuulku ku riyo ku arkay isagoo fadhiya,
Anasema Uthman bin Affan wakati alipouawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata ndoto akiwa ameketi.
riyuu ku arkay rasuulku.
Aliota Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ameketi,
Markaasuu waanu soomanaa.
na alikuwa wakati anauawa alikuwa akifunga akiwa saim.
Markaasuu yidhi waad sooman tahaye, ma agtaydaad ku soo afuriyo waad noo iman, mise Ilaahay baan kuu barinaa waa lagu gargaaraa?
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ndoto aliota Mtume alimwambia tunakujua umeuawa hali ya kwamba umefunga, kwa hivyo utafuturu, utakuja kufuturu na sisi, ama tukutumie msaada, Allah akutumie msaada haraka sana.
Markaasuu waxaan doonayaa meel xaggiina inaan ku afuro.
Kisha akachagua akasema, hapana, napenda nikuje nifuturu karibu yako ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Xaggaasuu ku afuray markaa.
Kisha alipouawa akiwa siamu, alienda kufuturu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sidaa daraaddeed qofku markuu dhinto dadkiisaa istiqbaalaya noociyadiisu yahay.
Sasa leo watu wakikufa, watu yake ndio wanafanya istikbali yake, wanamkaribisha.
Hadduu ahluljanno yahay ahlujannaa istiqbaalaya, hadduu ahlunaar yahay walciyaadu billah ahlunaarka ayuu ku biiraya.
Anasema kuna istikbali mbili. Ikiwa wewe istikbali yako umekuwa mcha Mungu na umekuwa mtu dai mema, istikbali yako malaika ndio watakimbilia, watakufanyia istikbali. Na ikiwa wewe yani maisha yako umefuata tu matamanio, ukaishi vile unavyotaka na ukakufa bila hatima mbaya, pia sheitani na utapata pia motoni, istikbali yako itakuwa motoni, waliyadhu billah.
Markuu dhinto ahlujannuhu markay ahlujannaha markuu ku biiro adduunyaday ka waraysanayaan.
Anasema ahlul janna wakiingia wanaulizwa katika dunia.
Waa ninkii hebel la odhan jiray ka waran, kii caynkaa la odhan jiray ka waran, ninkii caynkaas isku masaajidka ahayn ka waran.
Sasa anaingia janna, lakini watu wanauliza ahwal fulani, hali yake ilikuwa namna gani ulipomwacha fulani, msikiti yake hali yake ilikuwa namna gani, bidii ile alikuwa anafanya ya dini ilikuwa namna gani, anaulizwa ndani ya janna.
Markaasay weydiinayaan nin bay weydiinayaan, markaasay odhanayaan ninkaasu aniga 2 sanood buu iga soo horreeyey ba aniga 3 sano iga soo horreeyey, isagaaba iga soo hor dhintay.
Kisha watamuuliza, kisha mtu mmoja, kisha atasema miaka 3 alikuwa mbele yetu, huyo amekufa mbele yangu, sina habari yake.
Markaase wuxuu odhanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay mar haddii halkan laga waayey iska daa xaggii kalu maray,
Kisha anasema ya kwamba wakati walipomkosa ndani ya peponi, kisha yeye mwenyewe anasema ninajua, hata sitaki kutaja ya kwamba alienda ile sehemu nyingine motoni.
xagga kale waa xaggee, ya naartii buu maray wey. Allah inaga badbaadiyo.
Alipomkosa alitaja mtu mmoja, alipokosekana ndani ya janna, kisha akajua tu akasema msinieleze, mimi najua ameenda wapi. Ameenda wapi? Ameenda motoni.
Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan isugu nimi qofku noloshiisa adduunyada siduu adduunyada diintiisa siduu u nidaaminaya waqtiga uu diinta siinayo.
Kwa hivyo tumekutana leo namna gani mtu atafanya tadnimi ya maisha yake, dini yake, vipi dini itahifadhika, vipi atahifadhi dini ambayo ako nayo.
Adduunyadeena waynu nidaaminay maanta,
Leo kila mmoja amefanya nidhamu ya dunia yake,
qof walba adduunyadiisa meel buu saaray.
kila mmoja ameweka dunia yake mahali fulani.
Saacaddan aan taagannahay imika aynu fadhino, ma adduunyada qalbigeenna ku weyn, ma diinta qalbigeenna ku weyn?
Anasema leo tizama, sisi ambaye tumeketi hapa, ni dunia ndio iko kubwa mbele yetu ama dini ndio iko kubwa mbele yetu? Kila mmoja ajipime.
Keebaa diinta qalbigeenna ku weyn?
Anasema moyo wetu ni dini ndio iko kubwa ama ni dunia?
Adduunyadaa ku weyn.
Leo dunia ndio kubwa.
Adduunyada markay nagu weynaatay iyadaan murugoonnay. Markaa
Anasema dunia ilipokuwa kubwa ikaketi ndani ya moyo wetu, ndio ukaona huzuni yote imekuwa ni dunia, mawazo yote imekuwa dunia.
ninka faraxsan adduunyuu faraxsan yahay,
Anayefurahi atafurahi kwa sababu ya mapato ya dunia, Yule ambaye anasafiri, anasafiri kwa ajili ya mapato ya dunia.
ka safraya adduunyuu safraya, Diinta agteenna intay qiimo ku leedahay?
Leo dini kiwango gani kwa kima mbele yetu? Kiwango gani tunathamini dini?
Waxaa la doonaya yoomiyan diintaada inaad wax u ogolaato,
Kwa hivyo kila siku tizama kiwango gani umepewa wakati dini yako.
sanadkii inaad diinta u ogolaato,
Kwa mwaka uchungi uangalie dini yako.
bishii inaad diinta wax ugu ogolaato,
Katika mwezi pia upee dini wakati.
usbuuci inaad diinta wax ugu ogolaato,
Katika wiki pia pea dini wakati.
intaba inaad diinta wax ugu ogolaataa la doonaya.
Anasema jaribu kukubalia maisha yako dini.
Iminka maanta inagu waynu dadaalaynaa,
Anasema leo kila mmoja anafanya bidii, alhamdulillah.
laakiin dadaalkeennu xadkii la gaadhay, xadkii la doonayay maaha.
Lakini ile mpaka ambaye bidii yetu itafika bado haijafika.
Marka baadilka adduunyada waxba ka bedeli maayo.
Ndio unakuta badili ya dunia haiwezi ikabadilika kutokana na bidii ambayo tunaifanya sisi.
Biriish weyn haddii dube yaroo shan dhowr kilooya la shidaa lagu jabin karaya.
Anasema leo ukiangalia bridge, ukijaribu kuchukua nyundo leo yote ujaribu kuvunja, utaivunja? Haiwezekani.
Marka dambe dubahaaba jabayaba.
Kisha mwisho ndo utachoka, ile nyundo uko nayo ndio itavunjika, lakini ile bridge haitavunjika.
Dacwadda waynu aragnaa nidaamkeeda. Ilaahay haddaynu systemkii loogu talagalay aynu wadno, caalamka nidaamkiisa waxba iska bedelaya.
Anasema tukifata ile system tumepewa na mashaikh, hakika hali itabadilika.
Marka malba meel bay taagan tahay dacwaddu.
Leo da'wa kila wakati kwa musim fulani imefika.
Ummaddu malba meel baa la doonaya inay taagnaato.
Bidii ya umma inatakana kila wakati ifike mpaka fulani.
Waxaa la doonaya inaynu isnidaamino,
Kila mmoja ajipange,
inaan isqorshayno.
kila mmoja ajiweke katika mpangilio.
Waxaynu isku qorshaynaynaa rasmiga dacwaddu markiska maaha, waa masaajidada.
Anasema hakika ya markaz sio, hakika ya bidii sio markaz, bali ni makami.
Markiska iyo maqaamiguna ma kala maarmaan,
Na pia markaz na makami haitawachana, ni mahali ambaye makundi ziletwe.
waa meeshii lagu soo shubayey weeye. Maqaamigu waa ninkii ceelka ku jiray weeye.
Anasema makami ni yule ako ndani ya kisima.
Ceelka ninka ku jira isagaa biyaha soo daraya,
Anasema yuko ambaye kuna yule ako ameshikilia kamba juu na kuna yule ako chini anajaza, ndio huyu anavuta,
nin meesha dhexe taagan buu usoo dhiibaya,
anampea yule ambaye ako katikati ya kisima.
isaguna ninka xagga sare taagan buu u dhiibaya.
Yule wa katikati atafikishia yule ambaye ako juu.
Ninka halkaa hoose biyaha ka soo daraya ugu hawl badan,
Anasema yule ambaye ako na kazi kubwa ambaye ya uchovu ni yule ambaye ako chini.
ninkan dhexena waa xalaqadii isagu,
Anasema wa katikati pia shaka ameongeza, anasema ni yule ambaye ako katika halaka.
ninka xagga sare joogaana waa markiskii oo u qayqaybinaya.
Anasema yule ambaye ako juu ndio ako kwa markaz ndio anagawagawa ile bidii.
Saddexdooduba ma kala maarmaan.
Anasema hao watatu hawataweza kuachana.
Waxaa la doonayaa inaynu kuday kuday ka baxno.
Nataka yani tutoke katika kuangaliana.
Haddii lagu idhaha 100 mitri baad biyaha ku gaaraysaa,
Ukiambiwa ile bidii utafanya kuchimba katika hiyo kisima ni mita 100,
haddaad 20 qodood ka tagto
ukifanya 20 alafu uachane naye itafika, alafu tena uchimbe tena 20 nyingine mara tano kwa 20 huwezi fika, hautafikia maji na uchovu na umepoteza wakati.
oo haddana 20 kala qodo, shan meelood oo min 20 haddaad qodo, biyo gaadhi mayso, hawlana kaa dhammaatay. Laakiin haddaa israacin lahayd,
Lakini ukifataliza ile kuchimba tu, usonge tu, uchimbe uchimbe uchimbe, anasema mwishowe utaifikia maji.
markiiba biyaad gaadhaysaa. Innagu hadda 20 intaan qodaynu ka cararnay meel walba.
Anasema kila siku tunachimba 20 tunatoroka, tunachimba 20 tunatoroka.
Waxaynu doonaynaa maanta inaynu maaragtay dadaalka aynu isla fahanno.
Anasema leo tumekutana ili kila mmoja afahamu hiyo bidii.
Dacwaddu meel hoose ka soo bilaabantaa.
Anasema bidii ya dawa inaanzaga chini.
Rasuulku markuu Mina uu ku soo booqday reer Ansaareed,
Mtume alipofanya Mina, alipofanya ziara Ansar pale Mina, aliwafanyia mijtimaa.
kulan buu u qabtay. Sanadkii hore lix bay ahaayeen,
Mwaka ya kwanza ilikuwa watu 6,
sanadkii labaadna waxay ahayd 12,
wakafika 12 mwaka ya pili, wakafika 70 na ile ya tatu.
sanadkii saddexaadna dhowr iyo 70 bay ahayd. Hoos bay u socday mise sare u socday?
Walikuwa nasonga juu ama walikuwa napungua? Walikuwa wakisonga juu, sio walikuwa wanaongezeka.
Ijtimaac dhan oo 12 qof la helay weeye,
Anasema ni ijtimaa ambayo imepatikana watu 12,
laakiin waa 12 qof oo lagu xisaabtami karayo.
lakini hao watu 12 ni watu ambaye wako wamekita na watu ambaye wanatarajiwa.
Halkaasay rasuulka kula ballameen,
Wakachukua bai'a na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale moja kwa moja, na wakasema tutapigana na tutafanya juhudi pamoja na wewe, hakuna atakaye kukaribia wewe.
waanu kula dagaalamaa bay idhaaheen. Cid agtaada soo mari karta ma jirta bay idhaaheen. Rasuulku dad buu diyaarsaday, iskama hijroonuun.
Mtume akatayarisha wanaume, hakutoka hijra peke yake, alitolewa Maka,
Magaaladii Maka waa laga saaray, laakiin xaggee laga soo dhaweeyey? Madiina laga soo dhaweeyey.
alikaribishiwa Madina.
Diinta haddii meel lagaa eriyo, meel kale lagaa soo dhaweynaya.
Kuna mahali utafukuzwa dini, lakini ujue kuna mahali utakaribishwa.
Waa Ilaahay sunnihiisa weeye.
Hii ni sunna Allah subhanahu wa ta'ala.
Rasuulka 3 maalmood bay sugayeen inuu soo galo.
Anasema siku tatu Ansar walikuwa wanamuongoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie Madina.
Mar Markay rasuulka la kulmeen
Walipokutana na Rasul alayhi salatu wasalam, wakaona anakuja,
ay arkeen inuu soo socdo, maxay yidhaaheen?
wakasemaje?
Talaca albadru calayna bay yidhaaheen.
Wakasema imepambazuka juu yetu, yani mwezi.
Dayaxii baa noo soo baxay bay yidhaaheen. Dayaxaas waa kuma?
Mwezi nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wasalam.
Sala allahu alayh wasalam. Dayax baa noo soo baxay bay yidhaaheen.
Anasema mwezi ishafikia sisi,
Taniyaat alwadaac meesha la yidhaha buu naga soo baxay bay yidhaaheen.
imetoka upande hiyo kaskazini.
Dhinaca wajaba shukru calayna bay yidhaaheen.
Anasema shukrani imewajibika juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Dadaalkii halkaa ka bilaabmay
Anasema ile juhudi ilipoanza pale iling'ara ulimwengu mzima,
caalamkao dhan buu gaadhay, baatilkao dhan buu dumiyey,
na kisha ikavunja baadhi zote katika ulimwengu mzima, ikaitwa Madinatul Munawwara,
Madiinatulmunawara loo bixiyey, caalamkao dhan bay iftiimisay.
inang'arisha ulimwengu mzima.
Innaguna maanta waxaan doonaynaa masaajidkeena ku masaajid cilaaqa la leeyahay masaajidka rasuulka sala allahu alay wasalam.
Anasema kila mmoja afikirie msikiti yake ifanane na msikiti ya Rasul alayhi salatu wasallam.
Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inuu masaajidadu ay isqaybiyaan.
Kwa hivyo masikiti wajigawe,
Masaajidkii baa la doonayaa laba masaajid, saddex masaajid oo isku jira laftiisu inuu noqdo
inatakana msikiti tatu wajitegemee, wawe pamoja.
oo haddana wada jooga. Waxaa la doonayaa masaajidkii laba meelood noqon kara, afartii qof, saddexdii qof madax in laga dhigo.
Anasema kila msikiti ambayo wawili watatu wafanywe kichwa ya hiyo msikiti.
Ujeeddada laga doonaya waa maxay?
Lengo ni nini?
Mas-uuliyad baa qof walba la saaraya.
Lengo ni ya kwamba kila mmoja abebe masuhulia, majukumu.
Inteenna imika halkaa fadhida, hadduu nin baa yidhi war gaadhigaa ha iga istaagay, kaalayo ii riixa,
Nasema sisi yote ambayo tumeketi hapa, ikiwa gari imekwama kwa matope, alafu yule driver akasema jamani, mnisaidie kusukuma, tutamsaidia ama tutawacha?
waa inuu riixaya. Naftu iskaga qaaday, wuxuu war ninkan ha u istaaro.
Anasema kila mmoja ili gari yake istadi iondoke, tutamsaidia na tutasukuma.
Nina wuxuu leeyahay war waxba raggan ka hadhin, laakiin farta saar.
Na mmoja katika hiyo ambayo wako wote, kuna mmoja anasema tu usionekane kama umebaki, fatana na hawa tu, lakini guza tu gari waone kama unasukuma.
Ma jiro.
Iko ama hakuna?
Laakiin markuu istaarmo
Anasema ikipiga start ile gari, anasema imefanya nini?
soomay wada istaarmo
Imestart wote.
de waa lagu waa ku wada jiraa raggu.
Wote watajua ya kwamba sisi wote tumesaidiana, lakini kuna mmoja ameguza.
Laakiin hadduu istaarmi waayo,
Anasema lakini isipowaka hiyo gari, tumeendesha tumeendesha imeshindwa kustart, tutasemaje?
waan wadnay waan wadnay, uu istaarmi waayo, maxaan samaynaynaa? Miyaan la joogaynaa?
Tutakaa tu tutabaki,
Maan la tegay? Maan ka tegaynaa mise waan la joogaynaa?
tutamwacha ama tutaenda?
Waan iskaga tegaynaa.
Kila mmoja atajiendea, awache gari pale pamoja na driver.
Waar baalkan uu istaarmi waayo, waan dadaalaa anagu,
Anasema kiasi tumefanya bidii tumefanya, lakini sisi sasa tumeondoka.
laakiin isagu mana raacaya. Wuxuu leeyahay war mar hadduu istaarmi waayo waan idin raacaya.
Kwa hivyo yeye atasema ya kwamba mmeniwacha na mimi nitawacha gari niende zangu.
Ma odhanayaa saa?
Atasema hivyo?
Ile gaadhiga isagaa le mogta, waa lax jecladii.
Anasema gari ni yake na yeye ndo ameweka kila kitu.
Adiga haddii lagaa tago, haddii lagula joogo, waxaad leedahay shaqadan anaa leh, haddaa wada tagtaan anigaa wadaya.
Anasema watu wote wakikuacha, watu wakiwa pamoja na wewe, anasema hii kazi ni yangu, nyinyi wote mkienda mimi nitafanya.
Keligaagiga ku filan.
Wewe mwenyewe unatosheleza hii kazi.
Ilaahay baa dacwadda inasiiyey.
Allah ndo ametupa neema ya da'wa.
Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda ayaa la isku wareejinaya hawsha,
Anasema kwa sababu hiyo ndo kila mmoja anatakana abebe masulia.
isku riixriixa laga saaraya meesha.
Anasema hii mambo ya kusukumana sukumana, fulani yuko fulani yuko, tuachane naye.
Hebel baa joogo sii wadi doona ma jirto.
Fulani yuko ataendesha kazi hiyo, hakuna, usiweke pale.
Nin waliba isagaa wixiisii wata.
Kila mmoja amebeba kiasi yake.
Keligaabaa jowlada gelaya, ziyaarad keligaabaa qaadaya.
Wewe peke yako ufanye jaula, ziara peke yako ufanye.
Marka waxaad ku khasbantay inaad ummad samaysato,
Nitakana wewe ujenge umma,
ma garatay? Marka tacaawunku wuu inaga dhaxaynayaa,
utayarishe umma, lakini kusaidiana ni pamoja.
laakiin waxa weeye acmaasha waa la kala leeyahay.
Anasema amali kila mmoja anachukua yake, kila mmoja atachukua pati yake.
Qof waliba shaqadiisu qabsanaya. Hadduu dadkiisii la waayo, jowladiisa gaar buu u qaadaya.
Anasema watu yake wakikosekana katika jaula, yeye mwenyewe ataendesha jaula yake.
Adaa waxaagii diyaarsan waaye,
Wewe ndio maana hujatayarisha watu yako.
talaata ayaamka keligaabaa baxaya.
Anasema siku hiyo siku tatu wewe hujafanya watu, wewe peke yako utatoka. Hujatayarisha kundi, bali wewe peke yako utoke siku tatu.
La odhan maayo waa ninka saaxiibkeena waa kaas, waa aragtaanoo waxa weeye cidlaan baa hayse, aynu la camirno
Fulani ndio huyo leo amekosa watu kutoka na yeye, tumsaidie, tubebee, tuwapatie kichwa kingine.
oo madaxeena aan u geyno.
Hatuwezi sema haitakuwa.
Ma soconayso. Masaajidku inuu daciifo waxa lagu garanaya
Anasema msikiti kuwa dhaifu itajulikana namna gani?
markuu khuruuj soo dhowaado
Khuruji ikikaribia,
ayaa mid baa odhanaya talaata ayaamkii doorkan usbuucaynu u lahayn ma aha.
anasema ile wiki ambayo tungetoka 3 days sio hii.
Markaasuu mid kale odhanaya waa runtii, maynaan gaadhin,
Mwingine naye anamsifu anasema ni kweli yako, hii si wiki, na kumbe ndio wiki yao.
ka dambaynu leenahay buu odhanaya.
Anasema hiyo wiki ingine ndio tutatoka.
Kii dambe marka la gaarana alla wuxuu odhanaya alla waynu soo dhaafnay, waynu khaldamay,
Ikifika ile ya tatu ingine, anasema oh, tumepita ile 3 days yetu, sio hii.
kii horeynu lahayn inagu,
Ile ya kwanza tumepita ndio ilikuwa yetu.
marka bisha dambaynu bixi doonaa.
Sasa inshallah tuache, tutatoka mwezi ijayo.
Ilaahay ma ogyahay mise ma oga?
Anasema Allah anajua zaidi ama wewe ndio unajua zaidi?
Ma ogyahay mise ma oga?
Anasema Allah anajua zaidi ama wewe ndio unajua zaidi?
Cid kaloo ina xisaabinaysaa ma jirto,
Anasema yule anakupa hesabu ya hii kazi ni Allah.
laakiin waxaan isku dardardarray Ilaahay waa ogyahay.
Anasema ile ukosea Allah anajua.
Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa.
Allah anamwambia Yahya, khudhu kitaba biquwa, chukua kitabu yako na nguvu.
Awood baa la doonaya ku qaadano,
Nitakana da'wa tuchukue kwa nguvu, tuchukue da'wa kwa azima.
casiimad baa la doonaya ku qaadano. Waa inaad tidhaaho wax alla waxaasoo dhan arrimahayga Ilahay ku hagaajinaya,
Anasema hiyo yote mambo yangu ndo Allah atatengeleza, hakuna kitu itaharibika kwangu.
waxba iga kala daadan maayaan. Talaata ayaamka wax iga baaqsanayaa ma jiro.
Anasema siku tatu yangu hakuna kitu itanizuia.
Khayru lcamali maa daama calayhi saaxibu.
Anasema khair amal, ile ambaye bora zaidi ni ile ambaye mja akifanya anakita juu yake.
Masaajidka si aynu ka baxaa la doonaya,
Anasema makundi zitoke katika msikiti, kila mmoja abebe masuhulia yake, jukumu yake.
nin walba shaqadiisii garto. Sidaa daraaddeed masaajidkii lama noqon karo, laba madax baa laga dhigaya.
Anasema msikiti tutafanya, hatusemi itakuwa njia mbili ama kichwa mbili.
Nin 4 bilood baxay, laba nin oo 4 bilood baxay iyo laba nin oo 40 baxay baa la isku daraya.
Anasema mtu mmoja, wawili wametoka miezi 4 na wawili wametoka siku 40 ndio wanawekwa pamoja.
Nin 4 bilood baxay iyo nin afartan, laba saddex 40 baxay baa la isku daraya hadday joogaan.
Anasema kama kuna watu ya siku 41 miezi 4 tunaweka pamoja.
Hadday 10 yihiin waa la kala qaybinayaa, laba madax baa laga dhigaya,
Anasema wakiwa 10 ndio sasa watatenganishwa, itafanywa kichwa mbili, watafanywa tatu, kichwa tatu.
saddex madax baa laga dhigaya, saddex madax baa laga dhigaya,
Watafanywa kichwa tatu,
saddex saddex afar afar baa laga dhigaya.
watafanywa 4 4 3 3.
Saasaa la isku qaybinaya.
Watu watagawanyika namna hiyo.
Marka la kala qaybsado nin walba shaqadiisa uu garanaya.
Anasema kila mmoja atabeba majukumu yake.
Waxaa la doonaya marka ugu horreysa acmaasha aynu wada leenahay waa shuurada iyo xalaqa tacliimka
Kwa hiyo nitakana, anasema ile amali ambaye tunashirikiana pamoja ni shura na halaka taalim, na ile kikao ya kalama julus na taqdimu al-amal, ile kugawanya na bayani ya maghrib na tashkil pia.
iyo kalaamuljuluuska iyo taqyiimka iyo bayaan almaqribka waxaas iyo tashkiilka, waxaa waynu wada leenahay,
Anasema hiyo yote ni pamoja, ni amali ya pamoja, inaitwa ijtimaia.
waa shaqa ijtimaaciya weeye. Laakiin markay joolad noqoto,
Lakini ikifika wakati ya jaula,
haddaynu laba jooladood nahay
tupange jaula mbili, tutafanya kichwa mbili.
oo laba qaybood aynu laba madax noqonnay, laba madax baynu ku kala qaadaynaa.
Anasema hiyo jaula tutafanya kichwa mbili.
Adugu waxaad ku qaadaysaa dhinacii aad lahayd ee lagaa garanayay.
Wewe ile sehemu watu wanakujua katika ile kona, wewe ambaye nyumba yako utaanza upande hiyo.
Jowladdu waa muhiim weeye.
Anasema jaula ni amal kubwa sana ambaye ni muhimu zaidi.
Nin daaci inuu jowlad ka habsaama maaha.
Anasema mtu dai ambaye anachelewesha jaula yake ama ahudhurii jaula yake ni hasara.
Haddaynu jowlad qaadi weyno, baatilkaa jowlada inagu qaaday.
Anasema leo tusipofanya jaula, hakika baadhi ndio itatufanyia sisi jaula.
Naftuna jowladda ma ogola.
Na nafsi haipendi jaula.
May ogosha naftu?
Nafsi inapenda jaula.
Ma ogola. Dikriga iyo jowladda keebay ogoshay? Marka
Anasema hii mbili, wakati ya jaula ukikuja, nafsi inapenda jaula ama inapenda dhikri?
maxay ogoshahay?
Utasikia dhikri, inapenda dhikri, utasema dhikri.
Amiir saab dikriga qor baa qaar yidhaha
Unakuta mwingine anakuja kwa Amir, anaambia Amir sahab, hebu nichore katika orodha ya dhikri, wacha mimi niende upande ya dhikri.
inaad meeshaada jowlad ku qaaddo iyo meel kaloo lagaa garanay inaad jowlad ku qaaddo, keebaa fudud?
Anasema mahali ujulikani ufanye jaula na mahali ambao unajulikana ufanye jaula, ipi ngumu?
Keebaa fudud labada?
Gani ipi ndo rahisi?
Meelaan lagaa garanin baa fudud.
Anasema ile mahali ambayo hujulikani kufanya jaula ni rahisi, lakini ile mahali unajulikana ufanye jaula hii ni ngumu, nafsi haipendi.
Halka naftaa ku odhanaysa waa lagaa garanayaa.
Hapo ukitoka nje watu wanakujua.
Qaar baa odhanaya goormuu sheekh noqday, inagii sunnigii naqaanay ninka.
Watu wanasema amekuwa sheikh lini? Si tulikuwa tunamjua huyu, si ni fulani yule, wewe si yule fulani tunakujua.
Marka dacwadda xikmaddeeda waxaa ka mid ah qof walba marka xitaa khuruujka la baxayo meel kaloo lagaa garanin baa lagu saaraya,
Anasema hikma ya da'wa ni sehemu ambayo ukitoka khuruj mnatashkiliwa sehemu hujulikani, ni mahali ambayo hujulikani, ambayo huko ukienda mashallah watu wanakuita sheikh, unaenda kufanya training hiyo uoga yote inaenda kumalizika.
meelaan lagaa aqoon baa lagu saaraya oo aad sheekhba ka tahay ood ku soo tababar qaadanayso oo ay waxaas kaaga baxayaan. Oday baa beri Bangladesh nagula baxay.
Anasema kuna sheikh wakati mmoja tulitoka naye Bangladesh,
Xaaladiisu nin maaragtay iska xawaalaysan buu ahaan jiray,
alikuwa ni mtu ahwal zamani.
laakiin markuu Bangladesh tegey nin weynna wuu ahaa daca.
Alipoenda Bangladesh alikuwa ni mtu mzee.
Reer Bangladesh oo dhan baa kusoo ururay.
Anasema watu wa Bangladesh wote walikimbilia yeye, wa kila mmoja anaambia Sheikh, tufanyie dua, tuombee dua, wewe ndio mzee katika jamaa, tufanyie dua.
Sheekhu noo ducee, adaa jamacadda ugu weyn, noo ducee. Alla bari bay ka doonaya.
Walitaka dua kwake, wanamletea chai, wanamfanyia ikram, wanaambia wewe ndio mzee katika jamaa, tufanyie dua.
Shaah baa loo keenay, wax walbaa loo keenay. Adaa jamacadda ugu weyne, noo ducee. Inankana ii dhashay magac u bixi.
Anasema huyu kijana amezaliwa, nitolee jina.
Xagga iyaga markuu joogay allow sahal buu ahaa.
Anasema huko wakati alikuwa na sisi huko Hargeisa alikuwa ni hali mahututi kabisa, watu walikuwa wanasema mchungane fulani.
Waa la iska ilaalinaya waxaa lahaa. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, war awliyaan ahay, waa lay garan lahaa markii hore.
Ule jamaa akasema, anasema mimi nilikuwa aulia, watu walishindwa kunijua. Kwa hivyo anasema hikma ya da'wa Anasema hiyo uoga yote ukifanya joula ndio inasafisha.
Dacwadda xikmaddeeda Jowladdanaa kaa saaraysa waxaa meeshaad markaad ku jowladayso wax alla wixii oo laabtaada ku jiro dhan baa ka baxay,
Ukifanya joula mahali pako, anasema ile kitu yote ilikuwa ndani ya moyo wako yote Allah ametoa.
khajlaadii baa kaa baxaysa,
Uoga inatoka, ile shaitani pia inatoka, uchafu yote na shaitani yote wanakutoroka.
shaydaankii baa kaa cararaya, shaydaankii oo dhan baa kaa cararaya. Haddana maxabat alkhalq baad helaysaa.
Kisha unapata mahaba ya ulimwengu ya viumbe.
Ummaddanaad maalin la istaagtay, Ilaahay noloshoodu bedelaya.
Anasema ile watu umewafanyia, umesimamia hao ukafanya joula, Allah anabadilisha maisha yao.
Hadday markaa aanay bixin, warwar baad kaga tegaysaa.
Anasema wasipotoka utakuwa na mawazo zaidi.
Xataa jamaacadka Bakistaanta iminka waxay ku yidhahaan dadku hadday soo kici waayaan,
Anasema jamaa za Pakistan wakikosa katika tashkili, wakikosa watu wasipoinuka, kwa sababu hawa wanaenda usiku manyumba zao, wengine wanakula miraa, wanakaa wanakesha.
ila dadku habeenkii saqdhexe xaafadooda tegayaan, jaad bay cunayaan, u fadhiyaan. Waxay ku yidhaahaan waryaan u ducaynaya oo xaafaddiisa tegaya caawa.
Anasema tumfanyie nani dua ili aende nyumbani kwake?
Xagee loogu ducaynaya mataqaanaa?
Anafanyiwa dua wapi?
Gurigiisa.
Kwake nyumbani, kwa sababu hajatoka kwake msikitini.
Ile masaajidka uu soo kici waayey, nin bay jowladii ku soo kaxeeyeen.
Walimleta na joula mmoja yao, walimwambia nenda nyumba yako moja kwa moja.
Waxay yidhaaheen xaafaddaadii toos u tag. Xaafaddii markuu tegey ayay islaantii yaabtay, xaaskiisii.
Alipoenda nyumbani sasa bibi yake akashangaa, anasema leo wewe ni mgonjwa?
Waxay tiri, caawa miyaad xanuunsanaysaa? Markaasuu yidhi, maya. Haddaa xilliga maxaa ku keenay, maad iman jirin?
Sasa mimi si mgonjwa. Wakati kama huko unakujaga nini imekuleta?
Qolada khuruujka ma maqashay?
Anasema umewahi kusikia jamaatul khuruj?
Kuwaasaa i helay, waxay yidhi xaafaddaadi toos u tag.
Hao ndo walinipata wakaniambia usiku enda mapema nyumbani kwako.
Markaasay tiri, kuwaas waa ahlulxaqi, way la shaqaynayaane, kuwaa la soco,
Akasema yule bibi yake akamwambia, hawa jamaa ndio wako na ukweli na wako na haki, nenda ufanye kazi na hawa, ufuatane na hawa hata usirudi.
kuwaa raac.
Hawa ndio wanajua shida yangu na hawa ndio wanajua maslaha yangu.
Maalinta jowlada moobilka waan iska xidhanaa,
Anasema siku ya joule, jamani, tufunge mobile zetu,
cidna la hadli mayno,
wala hatutawasiliana na mtu yote.
shaaheennana waxaan ku karsanaynaa meesha.
Alafu hata ile chai ambayo ilikuwa inatutoa tutatengelezea msikitini,
Waxaa la doonayaa min cala alcasr ila almaqrib inaan joogno.
kutoka asr mpaka maghrib tuwe katika msikiti yetu.
Labada madax way kala qaadayaan, madaxa koowaad baa marka hore qaadaya.
Grupu ya kwanza ndio wataenda kwanza.
Hadday xaafaddu ballaaran tahay mar bay wada qaadayaan,
Anasema nyumba kama ni karia kama ni kubwa msikiti, watu watagawanyika, watatoka mara moja, kila mmoja ataenda saidi yake.
qoloba jihay ku qaadayaan. Kalaamul iimaan yaqiinkunu sii soconaya,
Kisha kalama julus na kalamu imani wal yaqin itakuwa inaendelea.
kala bixi maayaanu, marka lasoo noqdo suuqa geli maayaan
Si ati ya kwamba watu wakisharudi kwa joula sasa kila mmoja anaenda anaingia kivi, anaenda kushughulika, watu waende kutafuta chai.
oo shaah doonan maayaan. Jowlad dheer oo waqti ba aanay soo reebin baa ayay qaadayaan.
Inatakana watu wafanye joula mrefu ambaye itafikia wakati wa adhana karibu.
Nin baa isagoo jowladdii maalintii jowladda ay tahay
Kuna wakati siku moja wakati wa joula ilipofika, alikosa mtoto wake, mtoto wake alipotea.
ayaa inankiisii baa ayaa lumay. Islaantii baa la soo hadashay,
Mke akamweleza kuna kijana yako amepotea.
waxay ku tidhi, waxa weye inankii yaraa baa la waayey, soo carar.
Alimwambia, anasema kuna kijana yako amekosekana, kimbia.
Jowladiina way taagantay.
Na wakati ya joula imekaribia.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, aniguna xaggaygaa ka raadinaya, adna xaggaaga ka raadi,
Akamwambia mke wake, mimi naye nitamtafuta kwa upande wangu na wewe mtafute kwa upande wako.
waynu kala shaqo tegaynaa.
Kwa hivyo tufanye kazi pamoja.
Haddaynu meel isku raacno maxaan kordhin?
Anasema tukifuatana pamoja tutampata namna gani mtoto? Wewe mtafute huko na mimi nitamtafuta upande hii.
Waayahay bay tiri, waayahay bay tiri.
Mke akamwambia sawa sawa, endelea, enda mtafute.
Isagu meel looma dhaqaaqin, jowladii buu
Yeye naye hakuenda mahali ingine, moja kwa moja alianza jaula kutoka jioni mpaka isha.
salaaddii markii laga baxayna salaatu xaaju galay.
Baada ya kumaliza amali yote akaingia salatul haja.
Salaatu xaaji markuu dhameeyey
Alipomaliza salatul haja moja kwa moja,
ayuunba islaani tiri, mid yar baa luma ayaa meeshan doganay, dacwadda idinka kale dadka kala yaqaane, bal ka yar xaafaddiisii geeya oo la raadiyay oday.
sasa wakati alipomaliza salatul haja, kuna mwanamke amemleta mtoto mbele ya mlango ya msikiti, akasema bwana, mtoto huyu amepotea, nyinyi ndio watu ya kijiji, tafuteni mzazi wake na mpeleke nyumbani.
Kii yaraa odaygii unbaa ku soo baxay oo alla waaba inankaygi, waaba dhag, waaba isheleen.
Sasa alipotokezea tu akasema huyu ndio mtoto wangu nilikuwa namtafuta, basi nimempata, acha niende naye.
Kii yaraa uu ku xaragoonaya xaafaddii geeyey.
Amemchukua akiwa anampeleka nyumbani kwake.
Islaantii buu la hadlay, yarkii waan hele, soo noqday.
Akamwambia bibi yake, kijana nishampata, rudi.
Islaantii baa iyadoo xiiqsan soo noqotay.
Mwanamke amekuja akiwa amechoka,
Alla markaasi tiri, mar qura maad fadhiisa, waan ku arkaa diifta kaa muuqata.
anasema wewe hata wakati mmoja hujapumzika, nimekuona hata makamasi imekuwa zaidi juu yako.
Markaasuu yidhi, dadaalkaan galay Ilaahay baa og.
Anamwambia ile bidii mimi nimefanya, Mungu tu ndo anajua.
Dadaal ma galay mise ma gelin?
Amefanya bidii ama hajafanya? Amefanya ama hajafanya? Anasema ni ile bidii ya Joula ndio mwanamke ambaye alimwambia yeye hajui kama amefanya kazi bidii, alifikiri ya kwamba amemtafuta.
Jowlad waa inaad sidaa aaminsan tahay.
Kwa hivyo nitakana uamini ya kwamba jaula ndio kila kitu.
Marka madaxeennaasi jawladda saasaan u qaadayna.
Kwa hivyo kila mmoja atafanya jaula yake wakati hiyo.
Haddaynu afar madax nahayna afar jeer baynu kala qaadayna,
Tukiwa wanne tutagawa jaula sehemu nne.
afar dhinac baynu kala qaadanaynaa, hal mar baynu kala dhaqaaqaynaa.
Tutaenda kona nne ya msikiti yetu tufanye jaula. Kila mmoja tutatoka wakati mmoja.
Xaafaddu ha yaabto.
Hata nyumba, yani qaria yenyewe washangae ni nini leo.
Maalinta dadku ugu badan yahay dadku islaamaan, gaaladu islaanto, waa maalinta Arbacada iyo maalinta Isniinta,
Na ukiangalia sehemu ambayo watu wanasilimu ni wakati ya Jumatatu na siku ya Jumanne.
waayo waa maalimaha jawladda.
Kwa sababu gani? Ni wakati wa jaula.
Markii la qiimeeyey saasaa la soo helay.
Ilipofanyiwa uchunguzi ilipatikana ni ya kwamba athari ya jaula ndio inafanya watu wanasilimu.
Marka horta madaxaasi saasay ku wada qaadayaan.
Kwa hivyo tutafanya kazi namna hiyo, na jaula intiqali kadhalika tutafanya namna hiyo.
Jawladda intiqaaligana way wada qaadayaan, madax madax bay u kala qaadayaan,
Tutaenda group group, yani kichwa kichwa.
masaajid masaajid baa la kala siinaya.
Tutaenda msikiti tatu, kama group yenye kichwa tatu wataenda msikiti tatu intiqali.
Haddii masaajidadu ay maaragtay nagu yaraadaan oo masaajidadu yaraadaan, dhib male, hal masaajid baan ku wada qaadaynaa, laakiin afar jaan ku kala qaadayna.
Anasema ikiwa msikiti ni ndogo kwetu, tutafanya msikiti hiyo ndogo, lakini tutagawana sehemu nne ama tatu ama nne, tutagawana katika hizo jaula intiqali, kama msikiti ni mdogo.
Afar saddex jiro Waa haddii masaajidadu yaraadaan. Haddii kale madax waliba gaarkiisu qaadaya.
Lakini kila mmoja atabeba kichwa yake na afanye jaula yake kando.
Jawladda intiqaaliga iyo jawladda maqaamiga, jawladda intiqaaliga culus,
Anasema jaula ya makami na intiqali, ujue ya kwamba jaula ya intiqali ndio iko ngumu zaidi, nzito zaidi.
laakiin nin qasad le kuma adka.
Lakini kama kuna mtu ako na lengo, hakika jaula ya intiqali hatakosa, kwa sababu iko shida, lakini kuna nasri ndani yake.
Rafaad baa ku jira, laakiin nasad baa ka dambeeya. Nasadku goormuu imanayaa?
Itakujaje?
Adduunyadana waad ku arkay, aakhirana waad ku arkay.
Anasema yote mbili utapata, kwa dunia yako utaona na kwa akhira yako utaiona.
Dambi dhaafka ka soo halka haddaad arki lahayd wixii Ilaahay ku siin lahaa, mar qura maad kala joojisay.
Anasema laiti ungeona malipo ambaye Allah angekupea, hata siku moja ungewahi kukosa jaula mbili.
Marka jawladda intiqaaligana waynu ku dadaalayna.
Anasema hiyo jaula intiqali kadhalika tutafanya bidii kwa ihtimamu.
Sidoo kale saddex cisho waynu wada baxayna,
Alafu 3 days tutatoka pamoja, tutatoka na group kichwa tatu.
madaxeenaa wada baxaya. Laba madax haddaan nahay, labadii madax baa wada baxaya.
Ikiwa ni kichwa mbili, tutagawa group mbili wafanye jaula yao, wafanye 3 days yao.
Madaxa waxa weeyaan usbuuca koowaad iyo usbuuca labaad iyo saddexaad afraad baan isu qaybinaynaa.
Alafu tutajigawa kwa wiki ya kwanza, wiki ya pili na wiki ya tatu.
Haddii laba madax leeyahay, madaxa isbuuca koowaad buu qaadanayaa, midna isbuuca saddexaad buu qaadanayaa.
Ikiwa sasa kwa wiki moja atachukua wiki ya kwanza na mwingine atachukua wiki ya tatu.
Waa inuu wiig u dhexeeyo
Nitakana wiki moja iwe katikati, ili hiyo wiki iwe ni bidii ya ile msikiti yetu.
si ay wiiggaa u wada dadaalaan. Haddii uu nin diyaar garoobo
Na mtu akikuwa tayari kwa hiyo ziada, anasema mimi niko tayari wiki hii, na kuna kichwa ambayo itatoka wiki hii, tutafuatiliza yeye kwa hiyo wiki.
oo yidhaaho anigu niyo wiigganaan diyaar ahay, madaxana wiiggan baxaya, madaxa wiiggan baxaynu raacinayna. Markuu soo noqdo madaxu munaasib ku yahay baynu ku daraynaa.
Akirudi tutaenda kuweka katika ile sehemu ambayo anafaa,
Dadku siday isu fahmayaanna waan isu raacinayna.
na watu tutaunganisha kiwango wanaelewana.
Nin baa jira saaxiibkii madaxaa ku jiro,
Kuna mmoja rafiki yake hapo kwa hiyo kichwa na mtu mpya, hatuwezi toa yeye huko tumwambie ingia hapa.
waa nin cusub, odhan mayno kanaad ku jirta adigu, kuu fahmayaynu raacinayna.
Tutamfuatiliza kwa yule ambaye anamfahamu, anamuelewa.
Saddexda cisho waa inaynu waqtigii soo dhammaysano,
Anasema siku tatu tumalize wakati yake, masaa 27 tumalize, 72.
72 saacadood soo dhammaysano. Haddii laakiin laba cisho aynu baxno oo nidhaahdo saddexdii cisho aynu baxnay, ma soconayso.
Tusipunguze hiyo masaa 72, tusiweze kupunguza, tukamilishe.
27 maalmood adduunyada dadka ka shaqaysanaysa,
Anasema hiyo wakati mwingine yote umeweka kwa dunia, lakini hiyo siku tatu wachia dini.
saddexda maalmood diinta iskale
Anasema hiyo ni haki ya dini, wachia, enda umalize.
soo dhammaystiro. Hidaayat alkhaarijiin ayay qaadanayaan, qolada madaxan joogta ayaa siinaysa.
Na watachukua hidaya mbili, hidaya wale ambao wamerudi ndio watapeana hidaya,
Hidaayat alraajiciinna iyaga markay soo noqdaan iyagaa siinaya.
na wale wakirudi ndio watatoa hidaya ya kurudi, na watachukua ahwal mfupi, na watakaa na hawa, watachukua ahwal kwao,
Axwaal koobanna way ka qaadayaan, waanay la fadhiisanayaan, axwaal bay ka qaadayaan. Dabeedna labada madax baa lagu kala darayaa. Madaxyadii ay ku yimaadeen bay ahaanayaan weligood,
na kila wakati watakuwa katika ile kichwa ambayo walikuwa pamoja.
weliga la kala qaybin maayo, madaxaas bay ahaanayaan.
Hatuwezi tukatawanisha hao, kila mmoja atakuwa na hiyo wakati, hiyo kichwa.
Markaynu baxno ee saddexda cisho aynu baxno,
Wakirudi pamoja hiyo siku tatu,
waa inaynu shanta camal kala mudaakaroono dadka.
alafu tuwapatie mudhakiri amal tano, tunawaeleza ili tuwe pamoja,
Waanu sheegaynaa inaan isku madax nahay. Doorka dambena waxaa la doonayaa qof waliba inuu qof keenaa la odhanaya.
na kila mmoja tutafanya fikra abebe jukumu, alete mtu mmoja.
Hadday 12 ahaayeen, 12 kale keenayaan.
Akiwa hao ni watu 12, wataleta watu 12.
Dabeedna meeshii waxay noqonaysaa meel camiran.
Pia kazi itapanuka na kazi itainuka.
Saddexda cisho saasaynu ku baxaynaa.
Kwa hivyo siku tatu pia tutatoka namna hiyo.
Allah inoo fududeeyo.
Allah atufanyie rahisi.
Sanadkii marka la gaadho
Ikifika mwaka,
waxaa la doonayaa inaynu wada baxno,
anasema mwaka ikifika tutatoka pamoja, Wale wale ambaye tulikuwa pamoja ndio mwaka pia sanawia tutatoka pamoja.
inteennaasaa wada baxaya. Waqtigaynu baxayna waynu qabsanaynaa.
Na wakati tunatoka tutashika target.
Waxaan leenahay bisha labaad baynu baxaynaa sanadka.
Tunasema mwezi katika mwaka mwezi wa pili ndio tunatoka pamoja.
Waynu isu sii sheegaynaa.
Kila mmoja anaeleza mwingine.
Isticdaadka laga sii ururinaya.
Tunachukua istidad mapema.
Kharashka iyo khuruujka kharashkaa horeeya.
Anasema khuruj na kutoa istidad, istidad ndio mbele.
Wixiinaan sii dhiganaynaa.
Tunatayarisha yetu.
Innaga mashhuuradayna haysataa maalintaynu dhaqaaqayno maalin isticdaad ma hayo.
Shida ni ya kwamba siku ile tarehe imefika ambayo kundi imekuwa tayari, unakuja kusema sina pesa.
Jamaacada Bakistaanta inoo yimaada bal waraysta.
Hebu uliza makundi za Pakistan wakati wanapokuja, hebu chukua ahwali yao, kaa nao waulize.
Mid baan ku yidhi maxaad ku soo baxday?
Nilimuuliza Sheikh, anasema kuna mmoja nilimuuliza Mpakistani, ulikuja namna gani?
Kaboolaan ahaa buu yidhi.
Anasema mimi ni mtu wa kushona viatu.
Saan kabaha u tolayay lacagtaan ka urursaday.
Anasema ile kushona viatu mwaka mzima ndio nilikuwa nasanya pesa, ndio hii mwaka nimetoka naye.
Aan ku soo baxay buu yidhi. Kaboole ka warran Ilahay dartii u baxay.
Anasema mtu ambaye anashona viatu ametoka fi sabilillah.
Midna wuxuu yidhi gobkaan ka shaqeey iibin jiray gobka.
Mwingine anasema nilikuwa nauza hii matunda ambayo ndogo ndogo, anasema nasanya kwa msituni na kuja naleta town nauza.
Midna xamaal baan ahaa buu yidhi.
Anasema mwingine anasema mimi nilikuwa hamali, ile pesa hamali ndio nimejisanyia.
Lacagtii xamaalkaan urursaday. Ninka xamaalka ee dhididkiisii ku soo baxay ka ducadiisii mise mustajaabtay.
Ile anasema mtu hamali ambaye ametoka na jasho yake, dua yake itakuwa mustajab kiwango gani?
Lacagteedaan sii urursanayna.
Anasema ndani ya hiyo target tunaanza kutayarisha pesa yetu mapema.
Ilaa waynu isgaranaynaa.
Anasema sisi wote tunajuliana, tunajuana.
Markaan lacagta urursanay wixiina diyaarsanno waan dhaqaaqaynaa marka.
Tukitayarisha yetu pamoja, anasema saa hiyo ndio tunatoka.
Haddaynu 4 bilood iyo ayaynu 40 kala nahay.
Anasema tukiwa miezi 4 na siku 40, anasema usifanye watu wote miezi 4.
Dadka 4 bilood ha ka wada dhigin. Waa ninkan uu cusub yahay.
Sasa huyu mtu mpya ameanza juzi, ameanza kazi nayo juzi.
Waa inuu hadduu yahay 40 baa baxaya 40kiisa u daa.
Akikwambia mimi natoka siku 40, mwachie siku 40 yake, mtashikili na hiyo kiwango yake.
Haddii 4 bilood uu bixi karo markaad eegtana 4 bilood baad ka dhigaysaa.
Akikwambia hapana, mimi natosheleza, naweza toka miezi 4, chukua hiyo, usikatae.
Laakiin markaynu afartankooda usoo dhamaynaa marka hore.
Na kila kitu hakikisha kwamba miezi siku 40 yao ndio tutatanguliza mbele.
Labada kale baaqigana waan dhamaystiranaa.
Yale yamebaki ndio tutamaliza baadaye sisi.
Madaxeenu saas uu shaqaynaya.
Tutafanya kazi kichwa namna hiyo.
Sanadka waa inaan dib u dhicin.
Na kia thanawia nisifike usanawi yako urudi reverse uache.
Innagu maxaan u taraqiilaana ma taqaanaa?
Anasema kwa nini tusipate taragi?
Nin baa khuruuj baxaya.
Anasema kuna mtu anatoka khuruji alafu miaka 5 anakosekana.
5 sanaa la waayaya. Markuu yaabuu soo cararaya haddana.
Anasema akiwa amegonga ukuta zote ndo anakuja tena anakimbia, anasema nataka kutoka Anasema nimegonga ukuta mingi, kwa hivyo sasa sina mahali ingine, nataka khuruji.
Markaasuu odhanaya khuruujka waan ka habsaamo meel walba waa lagu dhuftay. Waa inaan xaalad degdeg u baxaa.
Nataka nitoke haraka sana tena.
Wuu fiican yahay wuxuu gartay meesha loo cararo.
Na tena afadhali yeye amejijua, amejua mahali ya kukimbilia.
Laakiin hadduu sii wadi lahaa
Lakini kabla hiyo angekuwa akiendelea na khuruji yake angekuwa mbali zaidi.
wax weyn iyo faa'iido weyn buu heli lahaa.
Na angepata faida kubwa na angesonga mbele.
Madaxeenna adaa saasa ku wada baxaya.
Anasema msikiti yetu tutatoka na hiyo kichwa.
Ma la fahmay arrintaana?
Tumeelewa hata hiyo?
Ziyaaraadkan innagaa wada qaadaynaa.
Anasema ziara pia tutafanya pamoja.
Ziyaaraadka qaabkee baan u qaadaynaa?
Sasa ziara tutafanya namna gani?
Masaajidku hadduu laba madax yahay,
Anasema msikiti ikiwa na kichwa mbili ya ziarati, watachukua na sehemu mbili pia tofauti.
laba jihay kala yeelanayaan. Qoloba labay qaadanaysaa laba jiho.
Kila mmoja atachukua jiha moja mbili.
15kii cishaba jihay ka dadaalayaan.
Na siku 15 mtafanya ziara upande moja.
Dadkan masaajidka inala jooga
Wale watu ambao wako na sisi katika msikiti
ayaan eegaynaa goorta is helayaan.
tutaangalia wakati gani wanapatikana kwa manyumba.
Dabeedna munaasabad baanu eegaynaa.
Tutaangalia munasibu ya ziara yao.
Madaxiiba waxa laga yaabaa hadduu 5 yahay ama 4 yahay
Anasema kila kichwa akiwa watu 4 ama 5,
in laba laba aynu isku xidhno madax ahaan, haddana aanu wada isku sii xidhno waqtiga ziyaaraadka.
kila mmoja tutafungamanisha ziara pamoja mbili mbili.
Ilaa ninkani wuxuu ku odhanayaa anuu salaada cishaa'i ilaa maqrib baan bixin heli karaya.
Mmoja atasema kutoka Isha mpaka Maghrib ndio nitapata wakati.
Maqribkaan soo rawaxaa ilaa cishaa'igaan qabanaya.
Anasema Maghrib mpaka Isha ndio nitafanya ziara.
Midna wuxuu yidhi bacda alcasr ila almaqrib baan ahay.
Mwingine anasema baada al-asr mpaka Maghrib.
Intaba madaxeenu wuu wada karaa.
Anasema kila mmoja atafanya ziara wakati yake.
Ziyaaraadkaas waa inay saasaan u qadaynaynaa.
Anasema kila mmoja ziara tutapanga namna hiyo.
Innaga ziyaaraadkeenu muxuu wax u tari laayahay?
Anasema kwa nini ziara yetu isiongezeke?
Suuqaynu rabnaa inaan ka dadaalno.
Sisi leo tunataka kufanya ziara kwa soko,
Ninkii masaajidka ag deganaaba ma helayno.
lakini yule ambaye anaishi karibu na nyumba yetu, jirani yetu, hatumpati, hatumfanyii ziara.
Adigu markaad dadka masaajidka jaarka la aad markaad u tagto
Anasema yule ambaye ako close, ako karibu na msikiti nyumbani kwake, ukimwendea uende ufanye ziara yake, uende uangalie yeye, anasema yeye mwenyewe atapata mabadiliko, kalbi yake Allah atabadilisha.
ee aad soo booqato ee aad see aragto, isbeddel baa ku dhici doona. Quluubtiisa Ilaahay bedeli doona. Haddaad ninkan gurigaba ka weydo,
Ukimkosa nyumbani,
meeshuu joogaad kale ku raadsanaysaa.
utaenda kumtafuta kazini, sehemu ambayo anafanya kibarua.
Waxaa lagu yidhi meeshaasuu degan yahay, ka shaqeeya,
Unaambiwa utaambiwa anafanya kazi mahali fulani, ofisi fulani ama duka fulani, ako na duka mahali fulani.
dukaan buu haystaa. Dukaankii baad ugu tegeysaa.
Utamwendea kwa duka ukae na yeye, unaambia tuko jirani, Tunakaa pamoja, tunasali pamoja, na wewe unasali pamoja na msikiti.
Waxaad leedahay dee jaar baynu nahay, masaajidkaan wada joognaa, Adigana masaajidkaad ku tukataa, odhan maysid taariku salaad baa tahay oo laguma helo,
Uweze kumwambia wewe ni tariku sala, bona uweze ambie, uweze anzia hapo.
laguma hayo, halkaa ka bilaabi maysid, waad fiican tahay baad leedahay,
Kama mashallah, wewe mtu mzuri, wewe ni jirani yangu, wewe ni, lakini kwa muda hatujakuona umekuwa pengine wewe ni mtu wa kuamka asubuhi na
laakiin baryahaasaana ku arag, waad mashquushay, waad kala lahday baan u malaynaya, waad kala lahdaa. Masaajidka hadduu kusoo tukan waayo hayso odhan waa taariku salaad.
asipokuja kusali msikitini usiseme ni tariku sala, pengine huwa anasali msikiti ile iko karibu na kazi yake.
Innaga nin walba niyad wanaagsan baan ku eegnaa.
Na kila mmoja tunamwangalia na nia nzuri.
Hadduu markaa ninkaasi aynu ka dareenno inaanu salaadaba tukan,
Ikiwa pengine umehisi ya kwamba huyu hata msikiti hakuji, hata aswali, tutamtashkili kwa jambo mawili.
laba arrimood baynu ku tashkiilinaa. Horta waxaan leenahay xalqa tacliimka nala soo tuko,
Kwanza, jambo la kwanza tutamwambia ukae na sisi kwa halaqatu taalimu,
salaadda iyo xalqa tacliimta waqtigaasaa la qabtaa. Markaan salaadda ka baxno ayaa xalqa tacliimtana la dhegeysanaya.
Tutamwambia sala wakati fulani, na wakati hiyo ndo baada ya sala kuna halaqatu taalim, tunakuomba ukae na sisi usikize halaqatu taalim.
Ninkii xalqa tacliim baynu ku tashkiilin.
Tumemtashkili kwa halaqatu taalim.
Shanta camal waxa ugu horreeyayna qofka ku tashkiilinaynaa waa xalqa tacliimta.
Anasema kitu ya kwanza kwa amal tano tunamtashkili mtu kwanza, tunamkilisha halaqatu taalim.
Talaata ayaamka markiiba uga bilaabi mayno,
Hatuanzishi mtu na siku tatu.
acmaashaasaan horta fahansiinaynaa.
Kwanza tutamfahamisha hizo amali ya msikiti.
Hadduu ninkan salaadda inala tukado,
Akiwa ni mtu ambaye anasali na sisi katika msikiti, tutamtashkili yeye kwa ile amali ya msikiti.
acmaasha masaajid ka socotaan ku tashkiilinaa. Hadduu shuurada inala fadhiiso oo saddex cisho aanu nala bixin, waxaan leenahay doorkan annagaa baxayna waadna raacaysaa insha Allah.
Akiwa anaketi kwa shura, hatoki siku tatu, anasema hii siku wiki hii tunatoka pamoja, tunaomba inshallah utoke na sisi.
In badan baad acmaasha soo dhegaysanaysay,
Wewe mara mingi umeketi kwa amali, umekaa kwa amali na umezoea, wewe mtu ahlu khair,
ahlulkhayr baa tahay, marka waad nala dadaalaysaa oo talaata ayaamkaasaadna raacaysaa,
utatoka na sisi siku tatu na utafanya bidii na sisi, kwa sababu wewe hatutakuacha, tunakuhitaji.
waayo kaa maarmi mayno. Qof aad u qiimo badan baa tahay,
Wewe ni mtu ambaye uko na cheo, uko na furaha, tutakaa kufaidika na wewe, tunataka kufaidika na wewe.
waan kaa faa'iidaysanaynaa. Culimada masaajidka inala joogta
Uluma ambayo wameketi msikitini, ambayo wako msikitini,
waa inaynu xalqadda iyada laftooda mararka qaarkood ku qornaa
wakati zingine tuwapee taalimu wasome katika halaka taalim, tuwapee mauluma zetu,
oonu sheegnaan inaa xalqa tacliimta sheekh adaa inoogu qoran,
tuwaeleze ya kwamba leo wewe Sheikh utatusomea halaka taalim, tumfanyie naye ikramu, tumkaribishe naye.
waa ku soo ikraamnaa, waa ku soo dhoweynaa, oon idhaahnaa markaan saddex cisho baxayno,
Wakati tunatoka 3 days na yeye
sheekhow saddex cishaan baxaynaa noo soo duceey.
anasema Sheikh, sisi tunaenda 3 days utufanyie dua.
Marka dambena waxaad leedahay doorkan kaa maarmi mayno.
Anasema mwisho utamwambia Sheikh, hii sasa safari hii hatutakuacha, tutaenda pamoja.
Dad badanoo waxna la socdo faatixadii laga saxo u baahan,
Anasema kuna watu wengi sana mtakana wafanyiwe rekebisho ya Suratul Fatiha.
jamaaca saa nin ku tashkiilisay culimada,
Anasema kuna mtu uluma alitashkiliwa na hiyo tartibu,
dabeedna isagii baa lala fadhiistay,
yeye ndio watu wakaketi na yeye yule uluma, akafanyiwa usuli ile mudhakira,
usuushii baa lagala mudaakaroobay, sita sifaadkii baa lagala mudaakaroobay, aadaabu tacaam iyo aadaabu noom baa lagala mudaakaroobay.
akafanyiwa mudhakira ya sifa sita, akafanyiwa mudhakira ya adhabu ya kulala na adhabu ya kula.
Markaasuu yidhi waxaan doonaya in dadka u soo faa'iideeyeen,
Anasema ile kitu nilikuwa nimekuja nifaidishe watu, kumbe mimi ndio nafaidishwa.
anigiiba aadaabu tacaam lay baray,
Mimi ndio leo ninafundishwa adhabu taamu na ni Sheikh mzima.
waan sheegi jiray buuri, laakiin sida layguma sharaxin anigaba
Anasema nilikuwa nasemaga tu, lakini sikuwa na, anasema sikupambiwa namna hii, sikuelezwa namna hii, sijaoneshwa kwa vitendo, lakini sasa hivi mimi nimekuwa mwanafunzi sasa leo.
oo lama odhan ficlan layma tusin. Weligay aadaabu tacaam iyo aadaabu noom iskumaan akhriin buu yidhi anigu.
Anasema hakuna siku nimeelezwa vile mmenieleza adhabu ya kulala na adhabu ya kula.
Qiblada u seexda laygama dhaadhacsanayn,
Hata mimi kulala kwa kibla yenyewe haikuwa kwa fikra yangu, hata sijawahi kulala na kwa kibla.
weligayna kuma seexan. Markaan guriga tago horta sariirtaan bedelayaa buu yidhi.
Anasema hata mimi sasa nikirudi nyumbani kwanza nitapelesha kitanda yangu iende kwa kibla.
Isagii baa ku nuuray meesha.
Yeye mwenyewe alipata nuru kwa ile siku tatu.
Dabeedna waxay noqotay ninkii caalimka ahaa inuu yidhaaho saddexdeenna inoo ilaaliya,
Ikabidi yule alim akasema, jamani, mnikumbushe siku mtatoka siku tatu na mtuchungie hiyo siku tatu yetu.
odayaasha iyo akhyaartaan kaxaysanayna.
Anasema pia wazee na wale watu ya kadri tutawabeba hiyo siku tatu.
Saddexda cisho cid walba way qaban kartaa.
Anasema siku tatu kila mmoja ataweza.
Sidaa daraaddeed arrimahaas oo dhan ziyaaraadkaynu ku helayna.
Anasema hizo zote wakati gani itapatikana? Ni wakati ya ziara itapatikana.
Dacwaddu xikmad bay u baahan tahay.
Anasema da'wa inataka hikma.
Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana.
Allah mwenyewe anasema muite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na kwa busara.
Dacwaddaa Ilaahay xikmaddaa ku ilhaamiyey.
Anasema da'wa ndio iko na hikma ndani yake.
Sidaa daraaddeed madaxeennaasi sidaasaynu qaabkaasaynu ziyaarad u qaadayna.
Anasema ziara tutagawa sehemu hizo.
Masaajidka waa 100, 200 oo qof baa ku tukada.
Anasema msikiti watu 200 wanasali.
200 oo qof waa inaan khaanadaynaa.
Anasema hiyo watu 200 wote tuwaweke mahali fulani munasib.
Ninkan wuxuu ku yidhi xalqa tacliimta ku qoraysaa.
Yule atakwambia mimi niko tayari halaka taalim, utamwandika kwa halaka taalim.
Ninkan shuuru yidhi shuuradaa lagu qorayaa.
Mwingine atasema shura, mimi tutaandike kwa shura.
Nin Saddex cisho yidhi waad ku qoraysaa.
Mwingine anasema siku 3, unaandike kwa hiyo siku 3.
Ninkan waxa uu yidhi maaragtay tafriiqaad ila qaaday waad ku qoraysaa.
Mwingine akasema mimi niko tayari kutoa wakati kwa ajili ya ziara, unaandika kwa ajili ya ziara.
Nin walba meel baynu ku daraynaa,
Kila mmoja unamweka mahali anafaa.
si infiraadina waan ula fadhiisanaa
Na tunakaa kwa kila mmoja kwa ajili, tunakaa naye kwa infiradi.
dee masaajidka saa iskugu xidhmo, badanka buug buu yeelanaya.
Na kila mmoja atakuwa na buku yake ya kuandika hii.
Dadkeena saddexda cisho baxay waa inaynu buug ku qoranno,
Anasema wale watu tumetoka nao 3 days lazima tuwachore kwa kitabu.
waa inaan buuggeenna haysanno innagu.
Na kila mmoja awe na buku yake na buku ya msikiti.
Saddex cisho haddaad weydo waa inaad raadiso.
Intakana ukimkosa siku 3 lazima mtafute.
Innaga hadda waxaynu meel bay ka daloolaan,
Anasema leo yetu kuna mahali inatobokea.
waa baynu baxaynaa, waa la waayayaa.
Anasema akitoka anakosekana, akitoka anakosekana.
Haddaad nin kale aad raadinaysaa, nin kale
Alafu tena unatafuta mwingine.
inaad nin kale raadiso iyo kii hore inaad raadiso waa iyama
Anasema kutafuta mwingine mpya na kumtafuta yule wako wa zamani gani muhimu?
keebaa muhiima? Ninkii hore taqaani mee laba
Ule wa kwanza ndio muhimu. Ule alitoka naye mbeleni ndio muhimu, tafuta huyo.
30 sanaa lagula baxayay, mid kale ubaad raadinaysaa adu.
Anasema miaka 30 ulifanya kazi lakini unatafuta watu wengine wapya. Wengine wale uliwatoa wote hujawatafuta.
Dadkan haddaad diiwaan u samayn lahayd ood ka war dooni lahayd waad soo heli lahayd.
Anasema ukitafuta wote utawapata.
Ninka saddexda cisho aad waddo 40 baad ku waddaa,
Huyu mtu ambaye unamtafuta siku 3 utamjenga mpaka atoke siku 40.
4 bilood baad ku waddaa, maraakiistaad ku waddaa, waa soo tarbiyaynaysaa.
Utambeba mpaka siku miezi 4. Utampeleka marakiz. Unamfanyia tarbia kutoka chini.
Midda kale shaqaa la kala helayaa.
Alafu kila mmoja atapata kazi yake.
Dadku imika way wada baxeen badidoodii.
Anasema leo watu wengi wametoka pamoja.
Markaad imika suuqa marayso, dadka muslimiinta markaad dhex marayso meelaha qaar
Ukienda soko town, soko, ukitembea sehemu zingine, ukianza kutembea katika soko utasikia kila market Amir Sahab, Amir Sahab, Amir Sahab kila mahali.
amiir saabtaa kugu badanaysa. Macnaa waxa weeye dacwaddii waanu baxnay weeye.
Hiyo ni kuonesha kwamba bwana mimi nishawahi kutoka. Ukisikia Amir Sahab ya kwamba anakuonesha dalili mimi nishawahi kutoka, siko mbali.
Haa, marka dadku way wada baxeen, laakiin dadkii yaa ka daba tegey.
Sasa watu wametoka, lakini kufuatilia follow up ndio hakuna.
Sheekh Ismaaciil baa yidhaha taajir bilaa xisaab baynu nahay.
Anasema leo ni tajir ambaye hana hisabu.
Waa xisaab, taajir waa ganacsanaya, ma xisaabtamaya.
Sheikh Ismail anasema ya kwamba sisi ni tajiri ambaye hatuna hisabu.
Maanta
Unafanya kazi uhesabu kazi yako.
waxaynu rabnaa inaan taa ka baxno
Lakini leo inatakana tutoke kwa hiyo ugonjwa.
oo dad lagu xisaabtami karaan soo saaro.
Tuwe ni watu ambao wanahesabika, ambaye tunaweza toa watu.
1000 qof oo aan waxba tarayn
Anasema watu 1000 ambaye hawafaidishi.
waxaa dhaama 500 oo wax taraya,
Anasema afadhali watu 500, watu 100 ambaye wanafaidisha, ambaye wanahesabika watu hao.
100 wax tarayaa dhaama oo lagu xisaabtami karayo, oo dacwaddu ku xisaabtami karayso,
Watu hisabu, watu wa da'wa wanamtambua, ambaye wanatoa mazao, kwa factory yao inafanya kazi.
oo wax soo saar leh, oo warshad leh. Ninkaas markuu arko inuu shaqaynayo,
Akiona watu wanafanya kazi, kila mmoja atakuwa nyuma yake.
nin walba ku daba faylaya. Maqaaxidu hadday cunto fiican tahay, hoteelku
Anasema ile hoteli ambayo iko na chakula nzuri, watu wengi wanakula hapo ama hawakuli?
ma laga cunaa mise lagama cuno?
Wote wanakula pale.
Markii waa lagu leefaya,
Anasema hata hiyo hoteli watu watakuwa wamekula chakula yao itaisha haraka sana.
waxaa loo odhanayaa baashu cunto waa macaan buu sameeyey.
Ataambia hii msikiti hii hoteli iko na chakula mzuri.
Arrintaynu maanta iskugu nimi waa arrintaa.
Anasema leo kila mmoja nitakana atambue hiyo jukumu.
Inteenaas haddaynu go'aansano
Anasema sisi ambaye tumeketi hapa tukifanya uamuzi,
313
anasema
ayaa Ilaahay asxaabu Badar Ilaahay ku bedelay, ayaa Ilaahay
313 ambaye Badar Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwabadilisha.
koolka oo dhan baa Ilaahay ku bedelay.
Alibadilisha ulimwengu mzima.
1000 qof bay ka hortageen,
Anasema waliweza kwenda mbele ya 1000 jeshi.
1000 qof bay ka hortageen.
Walienda kwa watu 1000.
Qaar seefood may haysan.
Wengine hata hawakuwa na panga.
Cukaashaa rasuulku u yimi,
Anasema Mtume alimkujia Ukasha.
yaa rasuulallah, seefa ma hayso.
Akaambia sina panga.
Nabigu jirid timiroo meel taaluta u dhiibay,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akachukua miti moja ya tende akamwambia shika hii.
ku shaqa tag buu yidhi.
Akamwambia enda fanya kazi na enda pigana na hii.
Jiriddii seef bay isu beddeshay.
Anasema kwa kudra ya Allah ile miti, ile fimbo alipewa ikageuka ikawa panga.
Timirta yaa seef u beddelay?
Nani alibadilisha hiyo? Nani alifanya miti ya tende ikawa panga?
Awoodi ma jirto, laakiin daakhilkii baa shaqaynaya.
Anasema ile hakuna ile asbab, lakini moyo ndio inafanya kazi.
Habeenoo dhan buu nabigu ducaynayay.
Mtume usiku mzima alikuwa anaomba dua.
Ducadiisa waxaa ka mid ahayd: yaa rabbi in tuhlik hadi alcisaabata,
Dua yake ilikuwa anasema, ya Rabbi, hii wachache wakimalizwa, hawa ambao wachache wakimalizwa, anasema utapata wengine watakuabudu.
haddaad kooxdan halaagto dib lagu caabudi maayo. Go'isii baa dhacay.
Nguo yake ilianguka kwa Mtume sallallahu alaihi shuka yake.
Abubakar baa yidhi: yaa rasuulallah, Ilahay uu kaa aqbalay, haddaba
Abubakar akasema, ya Rasulullah, hakika maombi yako ishakubalika, dua yako imekubalika, tulia tulia, fanya utulivu.
isdeji, isdeji, isdeji. Duca dheer buu nabigu duceeyey,
Mtume alifanya dua ya mrefu sana, dua kubwa.
duca dheer buu rasuulku duceeyey.
Alifanya dua mrefu, lakini alhamdulillah Allah alikubali dua yake.
Ducadiisa Ilahay baa ka soo jawaabay. Ilaahay 1000 malag buu soo dejiyey.
Malaika 1000 walishuka.
Koonka dhan hal malag baa ku filan.
Anasema leo hii dunia mzima malaika moja inatosha.
Maxaa 1000 loo keenay?
Kwa nini imeletwa 1000?
Bini aadanka in la yidhaaho 1000 malag baa kula jooga iyo hal malag baa kula jooga, keebuu jecel yahay?
Anasema binadamu ukiambia ya kwamba kuna malaika 1000 ama kuna malaika moja, anapenda gani? Anapenda 1000, sio?
Ducadii waxay keensatay in 1000 malag la soo dejiyo.
Anasema ile dua ya Mtume imeleta malaika 1000.
Ducadiina mustajaab noqonaysa.
Hiyo dua yetu itakuwa mustajabu.
Waa inaynu markaa wax iska beddelaa la doonaya.
Anasema leo inatakana kila mmoja abadilishe nidhamu ile anatakikana.
Dadkeena inaga maqan waxaa la doonayaa ee madaxa inala geli karaa waynu ku qoraynaa, magacyadaynu ku darsanaynaa,
Anasema wale ndugu zetu ambao wametoka wangefanya kazi na sisi, tunaandika, tunaweka kwa majina zetu.
ninkii shaqaynayaan ku darsanaynaa.
Yule anafanya kazi tunamuongeza, yule ambaye ametoka ametoka khuruji, lazima tunaandika jina yake mahali munasib, tunamtuma.
Wuu inaga maqan yahay, khuruuj buu inaga maqan yahay, magaciisa waynu qoranaynaa, meeshii munaasib yar waan ku qoraynaa. Saasaan isku qaybinaynaa.
Tajigawa namna hiyo.
Haddaynu hadafkaa isla qaadanno, meel mar bay arrintaas noqonaysaa.
Ukifanya kazi namna hiyo, anasema hakika hiyo kazi itapata njia na itasonga.
Haddaynu laakiin walaacno
Lakini tukiwa tunaogopa ogopa, tunashuku, tunakuwa na shaka.
oo shakino oo nidhaahno wallaahi culimmadu waa runtooda, laakiin waxa weeye hawlahani waa hawlo culus weeye,
Lakini tukisema ya kwamba maulama wanasema sawa, lakini ni jambo nzito, haiwezekani.
saaxibulbii'a ha noqon,
Wewe usiwe mtu wa mazingara, uwe ni mtu ambaye ameazimia na ako na target.
nin go'aan loo maqsad le noqo, taargetna loo noqo, culimmada hadalkooda qaado.
Lazima uwe ni mtu wa target na uchukue maneno ya ulama.
Caalamkao dhan baa saa isu qaybiyey.
Anasema ulimwengu mzima walichukua kazi ya ulama na wakajigawa namna hiyo.
Bakistan baa isku qaybisay, Hindiya isku qaybisay, Bangladesh baa isku qaybisay, Sri Lanka isku qaybisay.
Pakistan walijigawa, India wakajigawa, Bangladesh wakajigawa, Sri Lanka wakajigawa.
50 madax baan arkay anigu masaajid,
Anasema mimi nimeona ya kwamba msikiti ambaye wako na kichwa 50 wanafanya kazi na kila mmoja anaenda anachukua kazi yake, na masaa 24 msikiti iko kazi.
50 madax bay noqdeen oo kala shaqo tegaya, 4 ilaa 9 masaajidku shaqaynaya. Raggaasi masaajidkay ku quraacdeen salaada subax,
Anasema hata breakfast yao wanakulia msikiti.
shandaday soo qaataan halkaasi ka shaqo tagaan,
Kila mmoja anachukua bagi yake anatoka kwa msikiti, anachukua breakfast kwa msikiti na anaenda kazini kutoka msikiti.
markay soo noqdaanna masaajidka ku soo noqdaan, halkaasi dee acmaasha wax ka qayb galaan xalqadda,
Na wakati wanarudi wanakuja msikitini, wanachukua amali yote pamoja,
saasay ku rawaxaan.
wanaenda pamoja.
Dad masaajidka ka baxa ka shaqo tegaya, ku soo shaqo tegaya noqon.
Ni watu ambao wanatoka msikitini wanakurudi kwa msikiti.
Masaajidkoodii baa noolaaday,
Msikiti yao imekuwa hai.
meherkoodii baa masaajidada noqday,
Anasema hata nikaha yao ikawa ni msikiti,
oo dhimashadu haddii ninku dhinto masaajidka laga gelbinaya.
hata kifo yao anasindikizwa kutoka msikiti, hata madarasa ilikuwa msikitini, hata university yao imekuwa msikitini.
Madaaristoodii baa masaajidkii noqday, oo jaamacaddii baa masaajidkii noqotay, oo meeshii fatwada masaajidka noqotay.
Anasema msikiti imekuwa sehemu ya fatwa.
Waxa xayaatadii rasuulkaa soo ayaa soo xasuusanaysa.
Anasema maisha ya mtume yote imepatikana.
6000 oo caalim baa sanadka
6000 oo caalim baa sanad walba Sri Lanka
Alafu anasema Sri Lanka mauluma ambaye 6,000 wametoka khuruj.
160 machad iyo 27 jaamacadoodna waa leeyihin.
ayay leeyihiin
Anasema 160 ya maad ambaye wako naye, na pia
Iyo 27 jaamacadood.
iyo 27 jaamacadood.
wako na 70 na 27 ya university wako nazo Sri Lanka.
Populationkuna waa 2 milyan.
79 na population yao ni milioni 2.
Magaalaan tagnay,
Hiyo yote ni uamuzi na kazi.
magaalaan tagnay.
Anasema tumeenda kijiji ya town.
Magaalada waxay dhaheen Sheekh Incaam Alxasan baa ku qabtay, Allah ha u naxariistee, ijtimaacii u dambeeyey buu halka ku qabtay.
Anasema ile kijiji tuli Sri Lanka. Anasema tulienda Sri Lanka town moja, tukaambiwa ya kwamba ijtimaa ya mwisho ya Inam al-Hasan alifanyia hapa.
Ijtimaacii u dambeeyey buu qabtay.
Ile ijtimaa yake ya mwisho sasa ndio ataondoka duniani, alifanyia hiyo town.
Waa magaalo weyn,
Ni town kubwa sana, nchi kubwa, sehemu kubwa.
magaaladii islaam bay isku wada bedeshay.
Anasema hiyo nchi mzima wamebadilika, wamekuwa Waislamu.
Masaajid weyn oo kanoo kale ah baan ugu tagnay.
Na anasema msikiti kubwa kama hii tulikuta.
Markaasee masaajidka ma taqaanaan miya?
Akaulizwa hii msikiti hamjui?
Masjidu Fatxu Raxmaan baa la yidhaha.
Anasema hii msikiti inaitwa Fathur Rahman.
Kaniisad buu ahaan jiray, dadkii unbaa islaamay.
Anasema ilikuwaga kanisa, watu wamesilimu.
Waxay yidhaha awalba innagaa lahayn, xaggaasuu u jeediyey.
Anasema hata mbeleni ilikuwa ni yetu tu, tuelekeze upande wa Uislamu.
Masaajidkiiba kaniisad buu isu bedelay, masaajidkiiba kaniisadiiba masaajid bay isu bedeshay.
Anasema msikiti yenyewe, yani kanisa imekuwa, yani kanisa imebadilika kuwa msikiti.
Masaajidkiiba si qurux badan u dhisay.
Anasema wamepamba mzuri, wametengeneza vizuri msikiti.
Waxay nagu yidhaaheen hal kaniisad baa ku hadhay magaalada,
Wakatueleza, anasema iko sehemu moja, kanisa moja tu imebaki, na hiyo kanisa imekuwa empty, hakuna mtu anaishi ndani, hatuwezi vunja.
kaniisaddan cidima joogto, mana dumin karno, laakiin waan ku ducaynaa, idinkuna waad hormaraysaan,
Anasema tunafanyaga dua, na nyinyi mtapita karibu na hiyo kanisa, msomee Ayatul Kursi, hakuna watu wako ndani.
aayad kursidaad ku akhriyaysaa, wax joogaaba jiraan. Marka alla markaan meeshiina geeyeen
Anasema walipotufikisha huko, anasema imechafuka.
meel fool xun oo baaba'day oon cidba gelin
Anasema hakuna binadamu, sehemu binadamu ambaye amehama inabadilika namna gani?
ayaanu aayad kursi badan ku akrinay.
Anasema hapo tukasoma Ayatul Kursi mingi sana.
Waxay dhahay kaniisadaasaa nagu hadhay.
Anasema hiyo tu ndio imetubakia tu, hakuna watu ambao wanaingiaga.
Cidi ma tagto iminka. Magaaladii Islaam bay isku bedeshay.
Anasema town mzima wamekuwa Waislamu.
Masaajidadii ayaa Ilaahay u badiyey.
Anasema msikiti yao ndio Allah amefanya mingi, kanisa zote zimekuwa msikiti.
Kaniisadii baa masaajid isu bedelay. Ummaddii maxabbaa ka dhaxaysa, diintii baa ka dhaxaysa.
Anasema mahaba zilipatikana, anasema dini zikapatikana.
Waxaa la doonaya halkaynu ku soconnaa waa halkaa horta.
Anasema target yetu yote ni huko.
Ma la fahma hadalkaa?
Imefahamika hiyo maneno?
Arrintaa ma qaadanaa dee?
Tuko tayari kuchukua?
Mustaciidiin ma nahay?
Wangapi wako tayari kuchukua?
Bacda almaqribka sheekhaa inala dardaarmaya.
Anasema baada al-maghrib watu tutajigawa na Sheikh atatumalizia inshallah.
Waa la isqaybinayaa, waa la isdardaaran culus baana la siinaya.
Sasa tutapewa ya mwisho na kila mmoja awe tayari inshallah.
Dadka wixii ka maqan inala maqan la hadla ha yimaadaan.
Hapa hivi sasa ule unamkumbuka mwenzako, mpigie simu akuje mapema.
Allah inoo fududeeyo.
Allah atufanyie rahisi.
Subxaanaka allahuma.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.